Na watukufu wa Kiislamu, tumeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamd. Tunamshukuru Allah tabaraka taala, maana kuna watu ambao wametamani wapate hii neema lakini hawakuipata. Lakini sisi kuipata si kwa utashi wetu wala si kwa ujanja wetu, bali ni bahati Allah tabaraka wataala ametupa tuko Waislamu. Kwa hiyo tusichezee hii neema, na ni ayama maadudat, ni siku zenye kusabilika, siku 30 au 29. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, ni nyingi sana, lakini kwa wacha Mungu ni ndogo. Hizi siku kwa wacha Mungu ni ndogo, lakini kwa watu wengine ni nyingi. Kwa hiyo ni mwezi ambao mchana wake watu wanashinda na njaa na watu wanashinda na kumdhukuru Allah tabaraka taala na kuacha vile ambavyo nafsi zinatamani. Na usiku wake ni usiku wa watu kuishi na maneno ya Allah tabaraka taala, mwezi ambao ndani mwa Qur'ani imeshushwa. Qur'ani watukufu wa Kiislamu, ile ambayo Allah anatuambia kwenye kitabu chake hicho eti kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi, ni kitabu ambacho tumekushushia ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam chenye baraka, kitabu chenye baraka. Ukitaka kujua kama hichi kitabu kina baraka, Muislamu, ishi katika huyu mwezi, katika haya mausiku yote na juzu lako limoja limoja, kisha uombe dua zako uone kama zitarejea. Baadhi ya masalafu walijaribu hili wakagundua kwamba ni kitabu chenye baraka wallahi. Ndo huyu mmoja katika masalaf anasema, kullama zada hizbi min alquran zadat albaraka fi waqti, kila ninapozidisha kiwango cha kusoma katika Quran, Allah ananizidishia baraka kwenye wakati wangu. Wala ziltu azidu hatta balagha hizbi 10 ajza, anasema nimeona baraka katika kusoma Qur'ani mpaka nikaamua kufanya kila siku nasoma juzu 10. Ndio umri wake wote usalafi, umri wake wote alikuwa anasoma kila siku juzu 10. Yaani maana yake anazimaliza, anamaliza Qur'ani yote kwenye siku 3, zile siku ambazo ndio chache zaidi. Mtume amesema usizidishi hizo. Leo sisi tumesoma juzu moja tu, lakini masalaf juzu 10 kwa siku. Anasema ni kwa sababu nimeona kila nikidumu na Qur'an baraka inazidi, nikaamua na mimi kuzidisha nione kama baraka itazidi. Mwingine katika masalaf salih, si mwingine Ibrahimu al-Maqdisi, alimuhusia mwanafunzi wake Abdiya al-Maqdisi alipotaka kwenda kutafuta elimu. Huyu mwanafunzi alikuja kwa mwalimu akamwambia, mimi nataka kwenda kutafuta elimu, niusie. Akaambia, akthir min qiraati al-Quran wala tatrukuhu, kithirisha kusoma Quran, usisubutu kuacha. Fa innahu yatayassaru laka alladhi tatlubuhu ala qadri ma taqra, eti wallahi utarahisishiwa kutokamana na gisi unavyosoma Qur'ani yale unayoyaomba.
Yani kadiri ya jinsi unavyosoma Qur'ani, jambo ambalo unalitamani wewe kwenye nafsi yako utaona linakuja. Wallahi, ili sisi tumelijaribu tukaiona. Ndio huyu mwanafunzi aliposafiri anasema faraaitu dhalika wajarabtuhu kathira, nilipoenda kutafuta elimu yangu nikaliona hilo katika kusoma Qur'an, nikalijaribu nikaliona. Fakuntu idha qara'tu kathiran tayassara li min sama'i alhadithi wa kitabatihi alkathir, nikawa nikisoma Qur'ani sana ndipo Allah ananiwafikisha kwenye lengo langu la kusikia hadithi na kuandika elimu nyingi. Wa idha lam aqra lam yatayassar li, nilipokuwa nikiacha kusoma Qur'ani nimekuwaga sirahisishiwi. Yaani ukiwa unasoma Qur'ani Allah anakufungulia katika maisha yako baraka ambazo hukuziomba. Allah anakufungulia katika maisha yako baraka ambazo hukuziomba. Ndio huyu mwezi wa Islam, mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao tutaishi na kitabu cha Allah chenye baraka, mwezi ambao katika baraka hiyo ndio sasa omba utakayo utayapata. Wallahi, sisi kila tukiomba dua kwenye Ramadhani inakubaliwa, inakubaliwa kabisa. Kwa hiyo ni fursa hii ya sisi kuishi na kitabu cha Allah tabaraka taala. Jitahidi hata siku moja juzu isikupiti. Ikikupita basi kwenye swala, basi isikupite hata katika kusoma peke yako, isikupite basi kwa kusikiza. Leo pako simu, pako TV, hakuna udhuru wa mtu kusema kwamba sijui Qur'ani. Hamna udhuru kwa kweli.